Kipindi cha mwezi mzima hakuna moto unaowashwa wala jiko linalotoa moshi ndani ya nyumba ya Mtume. Sasa anaulizwa, mlikuwa mwalahi kama hamwashi jiko mwalahi, mnakula kitu gani sasa? Asema aswadaini, kunna naakulu aswadaini, tulikuwa tunaishia kutafuna tende na maji, tende kwa maji, siku inapita, wanastahimili tende kwa maji, kesho tende kwa maji, kesho, mwezi mzima. Sasa hapa utamjua mke mwenye kubakia na mwenye kuondoka. Na maisha gani haya? Hivi tuendelea tu hivi mpaka lini? Unaona, na ikafikia kiasi sasa wake zake Mtume wanamwendea Mtume, Mtume, nataka hivi, nataka hivi, yaani wao wanamjua, wanajua hali ya Mtume, lakini wanajitia hamnazo. Kama vile mke anaweza kujua kabisa wewe hauna kibarua kimesimama, lakini unaona nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi, kwani huoni sina kazi mimi? Hizi pesa haziokotwi ni hivi, lakini wanajitia kwamba labda kuna zile zako za akiba. Sasa baadhi ya wake zake Mtume ikawa na wanamwitisha Mtume vitu ambavyo hana. Mtume, mimi nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi. Sasa Mtume alipoona hali imemchachia, hali imezidi, fahajarahunna, ikabidi akawagura. Kwani hawa wanakuwa wananiitisha vitu ambavyo mimi mwenyewe sina, ndio chanzo cha mguro. Mtume akawagura, fahajarahunna shahran, akawagura kwa mwezi mzima. Habari hii imetajwa katika surati Al-Ahzab, habari ya Mtume kuwagura wakeze. Huenda katika ule mguro labda pana faida, pataleta natija, matokeo ambayo mimi sina muda ya kuzungumzia huku. Ilipomalizika mwezi, unajua katika Qur'ani Allah ameeleza kwamba mke asigurwe zaidi ya miezi 4. Katika surati Al-Baqara Allah sema walladhina yu'luna min azwajihim tarabbusu arba'ata ashhurin, wale wanaowaua wake zao ima kwa viapo kwamba mimi sikuingilii tena, tarabusu arba'ata ashhur, basi mwisho ni miezi 4. Yaani miezi 4 yatosha, ni punishment kubwa. Miezi 4. Sasa wewe ni umuite ima umwache au umrudie, isizidi miezi 4. Wewe umekaa tu basi umenyamaza, sasa sisemi naye. Sasa huko unaingia dhambini, inakuwa sasa ni kumtezi. Baada ya mwezi mmoja Mtume kukateremka aya, Mwenyezi Mungu anampatia maagizo Mtume awaite wake zake wote, awaelezee maneno yafuatayo. Imetajwa katika surati Al-Ahzab, ya ayuha nabii, ewe nabii, ewe nabii, qul li azwajika, waambie wakezo, waambie wake zako, waambie maneno yafuatayo, waambie maneno haya: in kuntunna turidna alhayata dunya wa zinataha fata'alayna umati'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila, wa in kuntunna Allaha wa rasulahu wad dara al-akhirah fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran 'azima. Ya nisaa an-nabii, yani kukaeleza mambo mengi yanayohusiana na wake zake Mtume. Ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin min an-nisa in ittaqaytunna. Ya nisaa an-nabii man ya'ti minkunna bifahishatin mubayyina yudha'af laha al-'adhabu dhi'fayn. Yote haya ni maelezo anayoelekezwa Mtume awaeleze wake zake. Ewe nabii, waambie wake, in kuntunna turidna alhayata dunya, ikiwa nyinyi mko katika hii ndoa kwa ajili ya kujitafutia dunia, yaani mmeingia ndoani katika kutaka kuwa na dunia, wataka starehe za dunia, turidna alhayata dunya, kumbe lengo lenu ni dunia, wazinataha, na starehe zake, wataka kuona raha tu, hapana lengo lingine. Fataalaina, sasa nimekuiteni hapa, umatiukunna, nataka niwape hicho mlichokihitaji, lakini nitakapowapa wa usarihkunna sarahan jamila, nitakuacheni muachano mzuri, kila mmoja na ende zake. Siwezi kuendelea kukaa na mke ambaye ana tamaa za kidunia, hana subra yoyote. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa dara al-akhirah, lakini kama mtakuwa katika ndoa hii lengo lenu mko kwa ajili ya Allah, kwa kuwa ni maagizo tuliambiwa tuolewe, mkawa mnatekeleza sheria hiyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya kunirudisha mimi Mtume wa dara al-akhirah, na imani yenu ni kwa ajili ya kutaka akhera, basi nakuahidia kwamba fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran adhima, hakika Mwenyezi Mungu amewaandalia wanawake watendao mema kati yenu ujira mkubwa ulioje. Sasa ukhayyirukunna, mimi Mtume na kukhiarisheni, chagueni kubakia na mimi katika uchochole au kama wataka utajiri, haya tuachane. Akaanza Aisha, inni akhtaru Allaha wa rasulahu wa dara al-akhirah, mimi nimeamua kumchagua Mwenyezi Mungu na mtume wake na akhira. Na mimi pia nimeamua, na mimi pia unaona, nimeleta huu mfano pate kujua si wewe tu, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitia katika hali kama hiyo. Wewe mke utamjua wakati wa shida, wakati umemaskinika. Almar'atu inda faqri zawja, mke utamjua utakapo wewe maskinika, siku ile kazi imeisha. Tena baya zaidi, ikiwa yeye ndo ana kazi na wewe hauna kazi, yeye kila siku anaroka anaroka, huyu kaa pale hauna kazi. Sasa yeye ndo wa kwenda mbio, hiyo utaweza kumjua huyu ni mke au si. Wewe angalia mfano mwingine, tunamfahamu yule nabii anayeitwa Ayub, Nabii Ayub. Nabii Ayub alikuwa ni mtu ambaye Mungu alimpa mali, kana dha mali wa banin, alikuwa na mali mashaallah, na watoto wengi na wake zaidi ya mmoja, nasema wake wanne, alikuwa na wake wanne. Sasa angalia hali iliyompata Shetani akamwomba Mungu, ee Mwenyezi Mungu, Naomba unipe ruhusa nikuonyeshe kwamba huyu kiumbe wako hawezi akawa na subra, nataka nimbabaishe kiasi. Allah akampatia ruhusa, akimwambia utaona huyu ni mja wangu aliye na subra ya hali ya juu, lakini utakapopatia mtihani, mtihani wako usifikie mpaka kwenye ulimi. Basi shetani akaja, faahraka mazraataha, shetani akaja akateketeza shamba la Ayubu, ambapo hapo ni shamba lile lilikuwa ni chanzo cha lishe yake. Shamba lake likateketea lote, akabaki hana kitu. Siku iliyofuatia mtoto wake wa kwanza akaaga dunia, wakazika. Siku ikafuatia mtoto wa pili akafa. Shida imeanza. Alikuwa takriban watoto 14 au 13. Famata an akhirihi, wote wakafa tilwa wahid tilwa wahid, mmoja baada ya mwingine wakipatana. Lakini Ayubu yuko katika subra, shamba lake lote limeteketea, watoto wake wote wameaga dunia. Watoto wake walipomalizika, yeye mwenyewe akaanza kuwa mgonjwa, mtihani mwingine, mwili wake ukaharibika, ukafanya madonda, sio kiasi kwamba wengine wanasema maburi akawa anatoka mwilini. Hiyo ni kupitiliza zaidi. Almuhimu, mwili wake ukaharibika, ukawa na madonda. Mke mmoja akasema siwezi kuendelea na hii hali, akajinasua katika ile ndoa. Mke wa pili naye siwezi, akajinasua. Mke wa tatu akajinasua. Sababu itakuwaje? Hakuna chochote, ni gogo tu yake, kwa sababu hawezi akafanya kazi yoyote. Wao ndio wahangaike, waende kule watafute vibarua, waje wamlishe mke kila siku. Akabaki na mke mmoja. Ayubu alibaki na mke mmoja ambaye mke huyu sasa yeye ndiye anayemhangaikia mume maskini. Atoke asubuhi akatafute kibarua, lakini hata hivyo alipokuwa akienda kutafuta kibarua, watu wa kiume hawakumpenda na walimuogopa ya kwamba atawaambukiza maradhi ya mume wake. Kwa hiyo vibarua alikuwa akivikosa. Wewe hauzi mke wa Ayubu, toka hapa, sio ukatuambukiza maradhi ya mume wako. Rudi hapa, naomba kibarua. Wewe si mke wa Ayubu, ondoka. Sasa hali iliporuka, hali ikazidi, akaona afadhali akauze nywele zake. Kwa hiyo mke wa Ayubu akanyoa nusu ya nywele zake, akaenda akaziuza. Kipindi kile nywele zilikuwa zauzwa, akanyoa nusu upara, akaenda akauza, akapata pesa, akaja akamlisha mumewe. Hebu fikiria hadi kiwango imefika mpaka hapa, mke auze nywele aje amlishe mume. Huyu ndio mke bora. Ayubu anakula, yeye akijua ni pesa za vibarua. Siku ya pili anazunguka, anakosa kibarua, anaona wacha nimalizie hizi nywele nyingine. Lakini kumbuka, yule mke anafunga mtandio, mume wake asilijue hilo, wala hakuja kumwambia mwenzako, nimetafuta kibarua nimekosa, nikaona afadhali nioe. Hapo alijua mume hawezi akakubaliana na hali hiyo.
Siku ya pili mke wa Ayubu anaenda anatoa nywele zilizosalia, anapata pesa, ananunua chakula, anamletea mumewe. Mume anakula, lakini hata hivyo Ayubu akamuuliza, jana tumekula, leo na uliniambia vibarua vyako unanyimwa na watu kazi, hebu niweke wazi mke wangu, niweke wazi, hizi pesa unatoa wapi? Ndipo alipofungulia mtandio wake, akatoa mtandio akamwambia, angalia kichwa chako, mimi nimeuza nywele. Kuanzia wakati ule Ayubu alikasirika sana, na akaapa, akala kiapo, akasema, wallahi, ninaapa nitakapopona mimi nitakucharaza bakora 100 kwa kitendo hiki. Baada ya hapo pia huzuni ikamwingia Ayubu kutokana na shida iliyopata, yaani imefikia kiasi mpaka mke wangu anauza nywele. Ayubu akainua mikono akaanza kuomba dua, na kipindi kile chote mke wake alikuwa anamwambia, wewe ni mtume, omba dua. Akasema, nimeishi miaka mingi, wacha Mungu anipe mitihani. Naye aligonjeka kwa muda wa miaka 18. Kwa hivyo akainua mikono akasema, rabbi anni massani shaitanu binusubi wa adhab, ewe Mola wangu mlezi, sheitani anni massani shaitani, mimi nimepatwa na masi ya sheitani. Sheitani amepulizia mali yangu ikateketezea na akanipuliza mimi upepo wa kisheitani, nimepatwa na adhabu na shida. Wa anta arhamur rahimin, na wewe ni mwingi wa huruma, naomba unihurumie. Rabbi anni massani dhurr wa anta arhamur rahimin, ewe Mola wangu mlezi, nimepatwa na madhara, nimepatwa na shida hii, na wewe ni mwingi wa huruma, naomba unihurumie. Fakashafna ma bihi min dhurri, Allah akamwondoshea yale madhara. Ikaja sasa kukamilisha ahadi, kile kiapo alichoapa atamcharaza mkewe. Sasa ukiangalia huyu ni mke bora aliyenilisha wakati wa umaskini wangu, na niliapa mimi nitampiga bakora 100, na ninajua alifanya hivyo kwa ajili ya kunisha mimi, sijui kitupilie mbali kiapo hiki, sijui itakuwaje mbele ya Mungu, na niliapa. Allah akamwambia, wa khudh biyadika dhi'than fadrib bihi wala tahnan, chukua bakora 100, chukua vijiti 100, kisha uchape navyo kwa mara moja, itakuwa umechapa fimbo 100. Wala tahnan, usikuje kiapo chako. Inna wajadnahu sabira, hakika huyo ni mja mwenye subra. Ni'ma al-abd, mja mzuri aliyoje huyo. Unaona, nimeleta mfano huu kuonyesha mke utamjua wakati utakapomaskilika zaidi, endelee kuishi kwa raha. Lakini siku ile kibarua kiisha, ndugu yangu, ikawa hakuna senti, wewe ukirudi mnaangaliana, ndio mtaangaliana tu kwa muda baadaye, sasa utaona hali inaanza kubadilika. Na kuna mifano mingi. Huyo ni wa kwanza. Unasema khamsun la yurafuna illa fi khamsi, watu watano huwezi ukawajua isipokuwa wanapopatwa na mojawapo katika mambo matano. Wa pili, arrajulu inda maradhi almar'a, mume sasa, mume hujulikaniwa kwamba ni mume mwenye mapenzi pindi mke atakapougua.
Mke anapougua ndiyo anaweza kujua kwamba huyu ni mume anayenipenda. Kwa hiyo wewe mke huyo ndani ya nyumba, ukitaka kujua mume wako anakupenda, subiri siku ile utakapougua, utakapoona anakuhangaikia, basi ameacha shughuli zake, mke wangu hospitali, wacha kupeleka hospitali, hadi siondoke hapa, yaani hapa ndipo utajua kwamba huyu. Ndivyo walivyosema wanachuoni, mume utamjua kujulikaniwa pale mke wake anapokuwa mgonjwa. Wapo waume asikia mke wake anapiga mwenzako niko hospitalini, anakuja huko naja na shughuli kidogo huko, utajua hapo yule mume hana mapenzi. Mapenzi ya mume huonekana wakati mke anakuwa mgonjwa, lakini wapo waume mke akiwa mgonjwa hata hivyo vyombo havioshi mpaka siku ile mke atakapopona anarudikwa nguo hapo, vyombo vimejazana, nyumba chafu. Mume hata hakumhurumia, angalau amsaidia, asaidie mke wangu hana uwezo, wacha niingie jikoni nipike, wacha nifue, wacha nioshe vyombo, wacha niwe karibu naye, wacha niliwaze, wacha. Sasa ukitaka kujua kiwango cha mapenzi yako juu ya mke, jiangalie hapo. Ndivyo walivyosema wanachuoni. Wa mtu wa tatu huwezi kujua isipokuwa al-akhu inda shida, ndugu wa kihakika utamjua wakati wewe umepatwa na shida. Sasa unapoingiwa katika shida, sasa hapa ndio utamjua ndugu ni nani, rafiki wa ukweli ni nani, sio rafiki wa maneno tu, lakini ngojea uingie katika shida. Sasa hapo ndipo utakapojua ndugu ni nani. Unajua undugu ni wa kufaana, na ya kwamba angalia, Nabii Nuhu alikuwa na mtoto wake wa halali kabisa. Wakati ule alipokataa kupanda ile meli, baba anamwita mwanawe, ya bunayya irkab maana, mwanangu njoo upande nasi, ingia jahazini, kuna mvua kubwa ya tufani inakuja hiyo, mwanangu, mwanangu. Tena sema ya bunayya, mwanangu, naomba uingie katika meli, mvua itanyesha nyingi. Yule mtoto alikataa, mtoto alikataa. Sasa sielezi historia hiyo ndefu, tunakuja mahali shahidi. Nuhu wanada Nuhu, Nuhu akamwita Mola wake mlezi, ya Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, inna ibni min ahli, hakika huyo mwanangu ni katika familia yangu, naomba uniokolee, anazama maji. Wajua Mwenyezi Mungu alimwambiaje? Qala, Allah akamwambia innahu laysa min ahlika, innahu laysa min ahlika, huyo sio katika familia yake, na ni familia yake. Nuhu asema innahu ibni min ahli, ni katika watu wangu, familia yangu. Allah innahu laysa min ahlika, huyo si katika familia yako. Kwa hiyo mnaweza mkawa ni mandugu, mnaweza mkawa ni mandugu kabisa damu, lakini hamfahamu.
Mfano mwingine. Sasa ndugu wa kihakika hujulikaniwa wakati wa shida. Kuna kauli nyingine wanachuoni wanasema mandugu wanajulikana, utawajua mandugu wakati baba atakapokufa. Baba atakapokufa ndio mandugu utawajua. Hivi sasa kwa uwepo wa baba, baba yupo, anaishi vizuri kwa sababu ya uwepo wa baba. Lakini siku ile baba atakapokufa utamjua ndugu yako anayekupenda. Mara nyingi baba anakufa, sasa kila mmoja anatawanyika, huyu hataki kuangalia huyu, huyu hataki kusaidia huyu, lakini kwa sababu baba alikuwepo, wewe mbona unafanya hivi? Usimsaidie ndugu yako huyu ni kidogo, kwa uwepo wa baba wasaidiane. Lakini baba atakapoondoka utamjua ndugu alikuwa akikupenda kivipi. Kwa hiyo shida itakapokupata utamjua ndugu wa kihakika. Alo, ni ndugu yako fulani anapata na matatizo, hapana, unamuona amebadilika. Kwa hivyo la yurafu as-sadiq, huwezi ukamjua rafiki wa kweli au ndugu wa kweli ila inda shida, isipokuwa wakati wewe utakapopatwa na shida. Almuminu alhaqiqi la yurafu illa inda al-ibtila, muumini wa kisawasawa hajulikaniwi isipokuwa atakapopatwa na mtihani, iangaliwe imani yake. Hivi sasa kila mmoja sema mimi ni muumini. Sasa angalia pale utakapopata mtihani, ndipo sasa itajulikaniwa imani yako. Hii mitihani inaletwa kwa ajili ya kuchanganua huyu ni muumini, huyu ni muslim. Na hili Allah amelizungumzia sana ndani ya Qur'an. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivi wanadhani Waislamu wataachwa kwa kusema kwao kwamba wao ni waumini, kwa hiyo waache, kwa hiyo hawatopata na mitihani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim falayalamanna Allahu alladhina sadaqu walayalamanna alkadhibin, nitawaletea mitihani ili kuchanganua wakweli wa imani na waongo wa imani. Kuna mtu anaingia msikitini kuswali kwa maslahi fulani, akipatwa na shida huoni tena. Yaani watafautiana. Kuna huyu akipatwa na shida ndio anakuja msikitini, kuna mwingine akipata raha hali msikitini, kuna mwingine akiwa na raha ndio hali msikitini, mwingine shida ndio hali, yaani wanatofautiana. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfi, kuna watu wanamwabudu Mungu ukingoni, huu moja ndani, huu lingine liko nje. Fa in asabahu khairun itma'anna bihi, akiona huku ni kuzuri, basi anatulia kwa sababu ya maslahi. Wa in asabahu fitnatun inqalaba ala wajhihi, akipatwa na mtihani anageuka, anakuwa au siku nzuri. Sasa hii mitihani inayokupata inakuja kupima imani yako. Walanabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum wa nabluwa akhbarakum wasabirina. Allah sema nitawapa mitihani ninyi mpaka ibainike wa kweli katika imani na waongo, walio na istiqama katika dini. Sio kutamka tu mimi muumini, unakuja umevaa kanzu, unaswali, unaonekana, itajulikaniwa siku ile utapatwa na mitihani. Itajulikana fulani bana ya imani amepatwa na msiba huu, lakini ameonyesha subra, basi imani imemkolea. Kwa hiyo almumin la yurafu illa inda al-ibtila, mumin hajulikani isipokuwa pale atakapopatwa na mtihani. Kwa mfano, wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Walizingirwa na makafiri pale Madina. Makafiri walikuja kila pande, ikabidi Mtume achimbe mahandaki, mitaro mipana,
Ili kuwafanya wale makafiri
wasiweze kuingia Madina. Wakija wapate mbele yako
na handaki ambalo hawatoweza kuingia.
Sasa katika masahaba walipoona kwamba maadui wamewazingira kila pande,
Sasa hapa ikajulikana
kaliwa muumini wa kisawa na muumini wa kiuongo. Ikawa baadhi yao wanakuja kwa Mtume, ya Rasulullah, inna buyutana aura, inna buyutana aura, ewe Mtume wa Mungu, naomba unipatie ruhusa kidogo, mimi sitoshiriki hivi vita kwa sababu kule nyumbani hakuna mtu niliyemwacha. Kama sitenda. Mwingine anakuja, ya Rasulullah, inna buyutana aura, Mtume kidogo mimi hii vita sitoshiriki, kule nyumbani kuna kadhaa na kadhaa, nenda. Sasa unaona hii habari hii imezungumziwa katika sura Al-Ahzab, wakawa wanajitoatoa pole pole, anakuja huyu anasema kidogo hali yangu si nzuri, vita hii kidogo haitoniruhusu kupigana, anenda. Yaani Mtume ikawa anaambia nenda, mtu akija kwa baba nenda, mpaka wakawa
na ni wanafiki hawa, wakaitwa
wanafiki, wakawa waambia Mtume, wayakuluna innahu udhun, ya kwamba Mtume ni sikio, yeye ni sikio, yaani kila unapomwambia kitu ya Allah, ya Allah, hapelelezi
kutaka kujua uhakika. Sasa Mtume apeleleze
nini? Wewe umekuja umesema nenda. Kwa hiyo walianza kujitoatoa polepole. Wengine walipoona maadui wamezidi kwa wengi, wakawa wanasema maneno ambayo si mazuri, ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, wakawa wanasema hivyo kama Qur'ani ilivyoeleza, wakawa wanaambiana ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, Mwenyezi Mungu na Mtume hawakuahidi isipokuwa uongo tu. Angalia sasa, tumezingirwa na hatuna uhakika wa hawa maadui kuondoka. Wakasema maneno mengine mengi, yaani watu wakawa wanazungumza maneno ambayo yanawatoa katika imani, lakini wale wenye imani walijua sadaqullaha wa rasulahu, waliomwamini Mwenyezi Mungu kisawasawa na mtume wake, wakawa wanajua Allah ataleta ushindi wake. Baadaye Allah alileta upepo uliowafurusha wale maadui, upepo
ikabidi
watoroke. Katika ndio maana inaitwa vita Ghazwatul Ahzab au Ghazwatul Khandaq. Vita ile iliisha kwa upepo. Allah alileta upepo uliwafukuza wale maadui wakatoroka, kwa sababu walikuwa wamekuja na masufuria yao ya kupikia, wanapikia kando mwa handaki, mizigo yao, chakula chao, na ni jangwani kule. Upepo ulipoanza, masufuria yote yalipeperuka, sufuria halishiki. Vyakula vyao walivyobeba vikaingia mchanga, vumbi, kiasi ya kwamba vumbi iliyopatikana pale ilikuwa wewe huwezi ukamuona mwenzako mbele. Na riwaya nyingine inaeleza vumbi lile lilipokuwa linaingia machoni mwa mtu aliwashwa. Kwa hiyo naye alianza kukimbia ili kutafuta maji, hakuna. Kila mmoja akajitafutia njia ya kutoroka. Ndio maana Allah asema warada Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqital. Allah alirejesha, aliwarudisha hao makafiri na Mwenyezi Mungu akawatosheleza waumini na vita, hawakuja vitani kupigana. Ikaisha hivi, ikajulikaniwa tayari kumbe mnafiki.
Tulikuwa tunaona hivi wakati wa shida ndio wanatusaliti hivi. Kwa hiyo wasema muumini wa kisawasawa huwezi ukamjua isipokuwa wakati wa shida. Akhira, ashajaa inda alhaq, shujaa inda alghadab, wakati wa hasira. Mtu shujaa, ukitaka kujua mtu shujaa utamjua. Wengine wasema wakati wa vita ndio na nguvu, subiri sasa kiumani, ndio utajua kumbe ni shujaa kweli. Au inda alghadab, wakati wa hasira. Mtume ameeleza shujaa, ushujaa unaonekana wakati wewe unapokuwa na hasira. Je, unaweza kuzuia? Shujaa yule anayezuia hasira, huyo ndio shujaa, sio yule vitani. Mtume anasema laisa shadidu bisur'a, shujaa si yule anayewaangusha watu miereka, eti amekwata amemwangusha, huyo shujaa. Inama shadid man yamliku nafsahu inda al-ghadab, shujaa ni yule aliye na uwezo wa kukontroli hasira zake, anaweza akazuia. Huyu ndio shujaa. Unaona, kuna watu anapopatwa
Na hasira anashindwa control zile hasira.
lakini ukiona una uwezo, umeudhiwa au umepatwa na jambo ambalo limekutia hasira, ukawa na uwezo wa kuchukua hatua, lakini ukajizuia, fanta shujaa, basi wewe jiite shujaa, wewe ni shujaa. Kwa hiyo ushujaa sio katika hali ya kuwashinda watu kujieleka. Ushujaa unapatikana katika utamjua shujaa, hapana fulani ni shujaa. Kwa nini? Anazuia hasira zake, ana uwezo wa kuzuia hasira zake wakati ambapo ana uwezo wa kulitekeleza, lakini akazuia. Ndio hawa ndio watu watano, khamsun la yurafuna illa fi khamsin, watu watano huwezi ukawajua isipokuwa pale wanapopatwa na mambo matano. Tuombe Allah atujalie wale waliosikia maneno sawa na kuyapata. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, wa astaghfiruka wa atubu.